Tunayo furaha kuwa kati yetu yupo padre mpya, Padre Alois Ndetele, aliyepadrishwa siku mbili tatu zilizopita. Katika misa hii tunataka kumuonesha kwenu rasmi, lakini katika misa hii aiongoze na mwishoni atupatie baraka yake ambayo bila shaka itatanguliwa na neno lake katika mahubiri. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha padri wetu mpya atuongoze misa hii takatifu, na baada ya kukumunika tutaelekezana tena machache. Padri wetu mpya, karibu utuongoze misa hii takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tupo katika Dominika ya 17 ya mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii tuunganike na ndugu wanaotoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kuwajalia neema na baraka tele katika maisha yao ya kila siku, pia wanaowakumbuka. Tuwakumbuke marehemu wafuatao: Benjamin Mkalawile, Jordan Nankoko, Koleta Tamba, James Msakaliche, Chedi Kasawala. Agizo la Bi Owen Mkalawile. Raha ya milele wape e Bwana, wastarehe kwa amani. Mnapomtolea Mungu shukrani kwa ajili ya kustahilishwa kujongea altare yake, kabla hatujaendelea na misa, tujute kwanza makosa yetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiwe ngao ya wote wanaokukimbilia. Pasipo wewe hapana kilicho thabiti wala kitakatifu. Utuzidishie rehema yako, ili kwa mamlaka ya maongozi yako tupate kuzitumia mali za muda huu kwa namna inayotuwezesha kuambatana na zile zinazodumu milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
8 aya 20 mpaka 32. Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia. Kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawamo wenye haki 50 katika mji, utaharibu, wala utaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Asha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Asha, muhukumu ulimwengu wote, usitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona umo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana umo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana, usiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana umo 30. Akasema, sitafanya nikiona umo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda akaonekana umo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana, usiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana umo 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Neno la Bwana.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu. Na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimiliza mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Mkazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kuto kutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaikongomea msalabani. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapo haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana.
Ndugu zangu, karibuni katika tafakari fupi ya masomo yetu ya Dominika ya leo. Dominika ya leo tunakumbushwa jambo muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kama Wakristo wabatizwa, hilo linakuwa ndio jambo letu la kwanza kufundishwa, ili tuweze kusimama imara katika kuitetea imani yetu, tuweze kuwa Wakristo kamili. Hicho ndio kinakuwa kitu cha kwanza kufundishwa. Katika Dominika hii, masomo yetu yanatukumbusha juu ya umuhimu, juu ya nguvu ya sala. Ndivyo masomo yetu ya leo yanavyotukumbusha. Kweli katika maisha yetu, kila mmoja akijihoji mwenyewe nafsini mwake, anaweza kuona ni namna gani sala inavyokuwa na nguvu katika maisha ya kila mwanadamu. Sala ni nguzo muhimu katika maisha yetu ya Ukristo kama Wakristo wabatizwa. Lakini hata kwetu sisi wa Benediktini, mwanzilishi wetu vile vile naye alitukumbusha kwamba jambo lolote lisitangulie kabla ya kazi ya Mungu. Manake sala kwanza ndiyo itangulie kuliko kazi yoyote ambayo unaenda kuitekeleza. Hivyo tunaona namna sala ilivyo ya kwanza, ilivyo muhimu katika maisha yetu. Hivyo daima tunapomtolea Mungu shukurani, tunapomuomba Mwenyezi Mungu kwa mambo yetu mbalimbali, tuanze kwa sala. Usiseme tu basi Mungu naomba unisaidie hivi na hivi, lakini haumuombi kwa unyenyekevu, humwelekei yeye kwa sala ya unyenyekevu na upole. Unaweza kukosa kile unachokiomba kwa sababu namna ulivyoingia kukiomba hujaomba namna inavyostahili. Kwa hiyo ili tuweze kustahili kuyapokea na kufanikiwa kwa yale mambo mengi ambayo tunayatamani katika maisha yetu, tunapaswa kuanza kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza. Tumtangulize yeye. Yeye ndiye atakayetuonyesha njia iliyo sahihi, njia iliyo bora ya kuweza kuyafikia yale ambayo kila mmoja wetu anatamani ayafikie katika maisha yake ya kila siku. Popote pale ulipo, mtangulize Mungu, ataweza kukusaidia ili ufanikiwe katika maisha yako. Tukitazama lile somo la kwanza, tunaona namna watu wa Sodoma na Gomora wanavyoishi maisha ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, maisha ambayo hata mwanadamu mwenyewe mwenye akili yake timamu hawezi kuyafuata. Lakini tunaona Ibrahimu baba wa imani anaweza kuyaona hayo, anaweza kusimama kumwomba Mwenyezi Mungu ili hawa watu wanaotenda mambo ambayo hayampendezi Mungu waweze kuokolewa katika mahangaiko wanayoyafanya. Baba yetu Ibrahimu anatuonyesha mfano anaposali, anapoomboleza ili Mwenyezi Mungu asiweze kuangamiza kile kizazi, kwa sababu tumesikia katika somo, huwezi kuangamiza kundi zima. Kati ya lile kundi wapo ambao ni watu wema, ambao wanatenda mambo yao vizuri tu kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuwapendeza hata watu ambao wanaishi nao, lakini wapo wachache vile vile ambao wanaleta kero. Hivyo tunapotoa hukumu, tunapaswa kuangalia namna hizo zote ya watu ambao wale ni wapole, wanyenyekevu, wanastahili kupewa tuzo linalostahili mbele yao, basi tuhukumu kwa haki. Ndio maana babu yetu Ibrahimu anasimama kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutenda kwa haki kwa hawa watu wa Sodoma na Gomora. Ndugu zangu, dhambi ni mbaya katika maisha yetu ya kila siku. Tangu tukiwa kwenye mafundisho tulifundishwa ubaya wa dhambi, na leo vile vile tunakumbushwa ubaya wa dhambi. Dhambi inatukosesha kutengeneza uhusiano ulio bora kati yetu na Mwenyezi Mungu, kati yetu sisi kwa sisi. Huu ndio ubaya wa dhambi.
Hivyo kila mmoja wetu leo anakumbushwa yale mambo mabaya ambayo tunatenda, ambayo hayatupendezi sisi kwa sisi, hayampendezi Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuyaacha ili sisi sote kweli tuonje amani, tuonje furaha, tuonje upendo wa Mungu kati yetu. Lakini ikiwa tutaishi kwa kutenda yale mambo ambayo yanaleta chokochoko, ambayo yanaleta chuki, ambayo yanakosesha amani katika familia zetu, basi tujue tunajitenga na upendo wa Mungu. Kama Mungu Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ametuachia hii amri ya upendo, tutaishije ikiwa hatuna amani katika maisha yetu? Hivyo kila mmoja wetu leo anaalikwa na kukumbushwa atengeneze mazingira ya kuleta amani, upendo, umoja na mshikamano katika familia yake na katika jamii nzima na katika taifa zima. Huo ndio mwaliko wetu wa leo. Ndugu zangu, pia dhambi inatukosesha urafiki baina yetu. Unapomkosea mwenzako, ujue unatengeneza uhusiano ulio dhaifu naye. Utakuwaje rafiki yangu kama kila siku tunagombana? Utakuwaje rafiki yangu kama kila siku tunarushiana maneno machafu? Utakuwaje rafiki yangu kama kila siku unaniibia? Tuone mambo hayo yanatuweka mbali sisi kwa sisi, ili tusiishi kwa upendo, kwa mshikamano na umoja katika maisha yetu. Hivyo ndugu zangu, tutafakari hizi kasoro zetu ili tuweze kumrudia Muumba wetu katika maisha yetu ya kila siku. Tutaishi vizuri ikiwa tu kila mmoja wetu atamtanguliza Mwenyezi Mungu, atasali na ataona thamani ya mwenzake katika maisha yake. Tutasaidiana tu pale tutakapokuwa na upendo na kuona thamani ya kila mmoja wetu. Lakini ikiwa tutatazamana kwa jicho baya, kwa jicho ovu, basi hatutaweza kusaidiana. Wakati mwingine tunashindwa kusaidiana kwa sababu tu ndani ya moyo wetu tumeshajaza kasoro nyingi, tumeshakosana na watu. Kwa hiyo hata mtu anakuwa na shida, anashindwa kumsogelea mwenzake kwa sababu ya namna anavyoishi na wenzake katika jamii, na jamii inashindwa kumsaidia mtu vivyo hivyo kwa namna anavyotengeneza uhusiano wake na wengine. Hivyo tunavyotengeneza uhusiano mwema baina yetu sisi kwa sisi, basi tukumbuke vile vile kumtanguliza Mungu katika kuyaishi hayo ambayo yanaleta furaha kwa kila mmoja wetu. Hilo ndio jambo la muhimu ndugu zangu ambalo tunakumbushwa Dominika hii ya leo. Vivyo hivyo tukitazama katika Injili inatufundisha swala hilo hilo, umuhimu wa sala na namna ambavyo tunapaswa kusali. Namna ambavyo tunapaswa kusali. Tunaona Yesu kati ya wanafunzi wake mmojawapo anamuomba ili aweze kufundishwa namna ya kusali. Na sisi kabla ya ubatizo wetu tulipewa mafundisho. Kabla ya komunyo ya kwanza tulipewa mafundisho. Kabla ya kupata kipaimara tunapewa mafundisho. Kabla ya kufunga ndoa zetu tunapewa mafundisho. Ni mafundisho gani ambayo tunafundishwa?
Mafundisho hayo yote ambayo tunapewa yanaunganika na sala. Tutaelekezwa maadili na nini na vile, lakini hayo yote yanatangulizwa na sala, na mafanikio ya hayo yote yanakuja kutokana na sala. Hivyo tuone kama wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristu ambao waliona Yesu namna anavyofanya, namna anavyoishi, nao waliona hiyo mifano yake ni bora, ndio maana wanaomba nao waweze kufundishwa ili waishi kama Yesu mwenyewe alivyoishi. Kila mmoja wetu ajiulize yeye mwenyewe katika nafsi yake, anaweka kipaumbele cha namna gani katika maisha yake? Je, unatanguliza sala katika maisha yako au unafanya tu bora umefanya na umefanikiwa? Kufanikiwa kwetu kunakuja na unyenyekevu mbele za Mungu. Tukimtanguliza Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Lakini mwingine anaweza kusema tu kwamba mimi nimefanikiwa, mbona sikusali? Kuna watu waliokuombea, ndio maana wewe ukafanikiwa. Hawakukutangazia kwamba sisi tunakuombea ili ufanikiwe, lakini kila wakati tunasema tuwaombee na wengine ambao hawapati nafasi ya kukaa na kutulia kumwomba Mwenyezi Mungu ili awasaidie katika maisha yao. Hivyo tuone kila mmoja wetu katika maisha yetu ya kila siku anao umuhimu na mchango mkubwa kwa ajili ya maisha ya mwingine. Tukitambua hivyo, ndugu zangu, tutaishi vizuri katika maisha yetu. Tutaishi maisha ya upendo, maisha ambayo yatampendeza kila mmoja wetu, na tutasaidiana kwa sababu tunayo ile roho ya sala, roho ya upendo katika maisha yetu. Hivyo tunapomwomba Mwenyezi Mungu, tumwombe kwa imani na matumaini, tukitumaini kwamba kile tunachokiomba tutakipata. Ndiyo maana tumesikia kwamba au tumesisitizwa kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Je, haya yote yatafanikiwa au yatakujaje kwetu kama hatujajinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu ili atufanikishie haya yote? Hivyo ndugu zangu, tuombe kwa unyenyekevu. Tubishe hodi pale ambapo tunaona tumeshindwa namna ya kufanya. Bisha hodi kwa jirani yako ili aweze kukusaidia na kukuongoza namna gani uweze kufanikiwa au kutatua lile jambo ambalo unapenda ufanikiwe nalo. Tuombe, tusisite. Lakini utaombaje kama hauishi vizuri na wenzako? Watakunyima tu, kwa sababu wanajua wewe ni mkorofi, wewe ni mgomvi. Kwa hiyo watatengeneza kila kizingiti ili wewe usiweze kufanikiwa kwa sababu ya ukorofi na usumbufu wako. Hivyo daima tumtangulize Mungu, atatuondoshea hayo mahangaiko na hofu mbalimbali ambazo zinakuwa mbele yetu. Nami ninapomtolea Mungu shukurani katika maisha yangu ya kuniwezesha kustahilishwa kusimama mbele yenu, si kwa nguvu zangu peke yangu nimeweza kufikia hapa, ni kwa nguvu ya Mungu na uhusiano mwema baina yenu na mimi, ndiyo maana nikaweza kusimama mbele yenu. Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa mja wake ikiwa kila mmoja wetu atajongea kwake kwa unyenyekevu na upole wa dhati toka moyoni. Hivyo ndugu zangu, kila mmoja anapomwomba Mwenyezi Mungu, anapomshukuru Mwenyezi Mungu, Afanye hayo yote kwa nguvu ya sala, atafanikiwa katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame ili tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.